Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga,
Pandisha tanga.
Safari safari Mbona wengine kama mnaiogopa safari jamani?
inaendelea, inaendelea.
Safari, safari
inaendelea.
Asanteni sana ndugu mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa, ndugu makamu wenye viti, ndugu katibu, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu mshauri wa chama, ndugu viongozi wa ngome ya kina mama, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu wenye viti na makatibu wa mikoa ambao tumehudhuria, ndugu viongozi mbalimbali wa ngome ya vijana mikoa na majimbo, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mambo ya vijana super kweli kweli. Sasa leo bahati nzuri weledi wa kusema wameshatangulia kusema. Mimi zaidi mweledi wa kuandika, na sijaandika bahati mbaya. Kwa hivyo la kwanza nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima na tukaweza kukutana hapa, na sio tu kukutana, lakini tukakamilisha lile ambalo tumelikusudia, kwa sababu haya yote yaliyokwisha kufanyika ndio hasa tuliyoyakusudia. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru kwa dhati kabisa waandaaji wa shughuli hii, ngome yetu ya vijana. Tulipanga, wametekeleza. Kwa hivyo nadhani yale aliyozungumza ndugu Jussa pale hayatatupa shida sana katika kuyatekeleza. Mimi naamini hivyo. Lakini na jingine niwapongeze pia kwa mapokezi, niwapongeze, niwashukuru pia kwa zawadi, maana tunaambiwa tupeane zawadi tupate kupendana. Lakini kwa dhati kabisa pia niwashukuru kwa haya yote maandalizi ambayo tumeyafanya mpaka tukaweza kufika jambo hili likaonekana kweli limefanywa na vijana. Lakini pia niwashukuru wote waliotangulia kuzungumza katika hadhara hii. Mimi kwa hakika wala sikupaswa pengine kuzungumza, kwa sababu tulichokikusudia ndio hichi ambacho kimefanyika, ni kuwaita vijana, kuwakumbusha. Kuna mtu hajafahamu jamani? Kuna mtu aliokuwa hajafahamu yaliyozungumzwa hapa ya kutukumbusha? Na kwa sababu hiyo ndio maana niseme kwa namna ya kipekee kabisa nimshukuru ndugu yangu mwenzangu Muadham Ismail Jussa. Namshukuru kwa sababu kazi niliyomuomba ajaifanya. Mimi nilijua sitoifanya kwa kiwango ambacho yeye anaweza kuifanya, na namshukuru kwamba akanikubalia Na nyote ni mashahidi, kaifanya kwa weledi wa hali ya juu. Lakini kwa nini tukamuomba yeye? Nimemuomba kwa sababu baada ya mapito yote tuliyopita, tunajua ni makubwa sana, hasa kwa chama chetu. Maana tumepita mapito ya uchaguzi wa 2020 au unaoitwa uchaguzi wa 2020, maafa aliyokuwepo sote ni mashahidi. Katika hali ya kawaida usingetegemea leo kwenye ukumbi huu kuwe na mtu hata mmoja, lakini leo ukumbi umejaa, umefurika. Lakini kama hiyo halitoshi, hapo kwa hapo tukaondokewa na mzee wetu Maalim. Mwingine anaweza kuliona dogo, lakini kwa kila anayejua atajua kwamba lilikuwa kubwa sana. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamchukua wakati akiwa ameshatuwekea misingi ya kuendelea kutoka pale katika wimbi tulilopita katika uchaguzi wa 2020. Kwa sababu kama utafumba macho utasema kama ingeondoka haya hayajakaa sawa, angalau tungekuwaje? Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Lakini baada ya hapo, katika kujipanga tena, tukawa na uchaguzi wa kuweka sawa safu yetu ya uongozi katika ngazi ya taifa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katupenda, tumevuka salama. Lakini mote humo tumechota athari. Na hii athari hii kama manake ni sawa sana kwamba unapita pahala hapa umeingia tope kidogo pale, tope kidogo pale, tope kidogo. Waswahili wanasema kwamba ili uroe si lazima uingie maji. Hata ukitokea watu wengi tu akakutemea mate utaroa. Au vipi? Utadharau kila mtu kakutemea, si kakutemea kidogo, lakini unafika pahala pia unaroa. Sasa wengine wapo ambao ile kuroa kwao kuko dhahiri, na tumewaona wenyewe wamejidhihirisha, wamechukuliwa na mawimbi mbalimbali. Wako waliosema baada ya 2020 hakuna haja tena, wamekaa kitako. Kuna ambao baada ya uchaguzi, baada ya kuondoka Maalim, wakasema ndio safari imekwisha, maanake nahodha ndio hivyo, hayupo tena. Na haya yametokea hata katika historia za wengine. Wamesahau kwamba nahodha alikuwa akiongoza chombo, na alhamdulillah aliunda chombo kwa kushirikiana na wengine, aliunda chombo madhubuti. Kilichotakiwa ni kutafuta nahodha ambao wataendelea na safari. Haiwezekani akawa nahodha yote atakayekuja kama yeye, lakini kwa sababu kuna wengi waliomsoma, nahodha yote atakayokuwepo akikosea, wapo wengi wa kumuongoza. Lakini safari lazim iendelee. Wako ambao walibabaika baada ya uchaguzi wa kwenye chama, kuna ambao wametanabahi, kuna ambao wamechukuliwa mpaka leo, labda ndio hiyo gari haijasimama hawajapata kushuka, na wengine kuchupa wanaogopa.
Na ni kweli wakati mwingine bora usubiri itakaposimama, usije ukavunja kiuno bure. Sasa haya yametokea, na sisi tukasema kwamba katika kutokea haya wakati mwingine tunayaona kwa kupitia vijana. Mji ukilala, la mwanzo watazame watoto, utasema huu mji, lakini la pili watazame vijana. Sasa lakini haiwezekani, bahati mbaya harakati hizi zikaendelea bila ya vijana, na haiwezekani kwa sababu gani? Kama mtu atajua ama hajui, lakini hizi harakati zimewakusudia zaidi wao vijana. Sisi wengine katika umri huu, kama nitakuwa ninapigania kwa faida yangu, lazima nitakuwa nina mushkeli, lazima nitakuwa, ukimkuta mtu wa umri kama wangu mimi yuko busy anajipigania mwenyewe, huyo lazima ana matatizo. Sisi tunavyojua, na ndiyo jukumu, na ndiyo, na kama ni kujipigania sisi wenyewe, Jussa hapa ameeleza wazee wetu walikotoka wakafika. Yeye mwenyewe tokea angali Jussa kweli, ingali ladu kweli kweli, imekolea nazi, imekolea sukari mpaka sasa hivi, mpaka uionje kwanza. Naam, basi ndio hivyo. Sasa hayo ndiyo yaliyo mewa, mimi sipendi kujitolea mfano, lakini kwa kukumbusha wengine huwa napenda kuwaeleza, pengine mtu aliosahau tu, kwamba wakati naondoka kwa mwanasheria mkuu nilikuwa nimeshafanya kazi serikalini miaka 25. Miaka 25. Na katika hiyo 25, 22 nilikuwa katika uteuzi wa rais. Tena wa nafasi kubwa tu. Maana nimeanza naibu mwanasheria mkuu na katibu mkuu. Wa mwanzo nilipoteuliwa. Nilipobadilishwa baada ya miaka 9 nikawa mkurugenzi wa mashtaka. Nafasi kubwa kuliko katibu mkuu. Nikaitumikia tena kwa miaka 9. Baada ya hapo nikawa mwanasheria mkuu. Hii bahati haikufika tena 9. Haikufika tena miaka 9. Kwa hiyo tukamalizia tulipomalizia. Lakini sasa mtu unaweza ukajiuliza kwamba kama nilipita nafasi zote, nilikuwa na uhakika wa nafasi zote hizi, ilikuwaje tena unaacha nafasi ya mwanasheria mkuu, unataka kuwa nani zaidi ya hapo? Katika taaluma yangu ndio nafasi unaweza ukasema ya juu kabisa. Na nimeiacha nikiwa tayari nimeonywa, kwa sababu nilipoanza kujitoa kwenye kamati ya uandishi nikasema haiwezekani, siwezi kuhusishwa jina langu na kuandika kitu ambacho hakina maslahi kwa Zanzibar. Nikaitwa na wakubwa, lawama nyingi sana, kwa nini umewacha wa mjumbe wa kamati ya uandishi.
Sasa unataka Zanzibar ikatetewe na nani? Nikaambia hivi ndio kwanza mnajua leo kwamba kumbe mimi ndio mwanasheria mkuu. Mbona mlipoandaa hiyo nini rasimu yenu huko ndani, mbona hamkunishirikisha wala hamkunishauri? Sasa hivi kamati ya uandishi inatumika tu kama ni maneno ya Swahili, kama boya tu au kama rubber stamp, kuja kupitisha yale ambayo tayari yalikwisha tayarishwa. Sasa kuna mtu akaniambia, wewe usingeweza kushirikishwa wakati ule kwa sababu wewe ulishatoa msimamo kwamba wewe msimamo wako ni serikali tatu. Jamani, nasikia hiyo sababu kwamba nisinge, pamoja na kwamba mwanasheria mkuu wa Zanzibar, lakini kwa sababu nilishatoa msimamo kwamba mimi msimamo wangu ni serikali tatu, ambao ni kinyume na msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ndio sababu sikushirikishwa. Lakini sasa ninatakiwa kama mwanasheria mkuu pia nisimamie kuandika katiba ya serikali mbili. Hichi kitu cha ajabu kweli kweli. Kuna mama mmoja, haina haja ya kumtaja jina, yeye ndo alokuwa mkali zaidi, akanambia, sasa wewe katika msimamo huu. Nikamwambia, sasa kama ulijua msimamo wangu ni huo, bado umeendelea kuniacha kwa mwanasheria mkuu? Kama nikosa kuwa na msimamo na huu, mimi ninavyojua kwa imani yangu mimi kwamba kwa mazingira yetu ya muungano, mfumo wa serikali mbili ni sawa sawa na ndoa ya jinsia moja. Ndio, na naomba hapa mninukuu vizuri. Si ndoa ya jinsia moja kwa laana yake, lakini ni ndoa ya jinsia moja kwa falsafa yake, kwa sababu hizi nchi ziliungana zikiwa sovereign countries, zikiwa nchi dola kamili, kila moja ni dola kamili. Kama ni wanaume basi wote walikuwa wanaume kamili, kila mtu alikuwa na kiti chake Umoja wa Mataifa, si ndivyo jamani? Vijana mnanisikia? Sasa leo umeungana na mwenzako, basi mheshimiane angalau kwamba na huyu mwanamme mwenzangu. Lakini sasa anapotaka wewe sasa uwe wa jinsia nyingine, ukubali kila analotaka, wewe huna maana, wanaume wote kesha kunyonyoa, hayaendi, hayawezi kwenda. Na ndio sisi tulivyofikishwa. Kwa hivyo, na mfumo wa serikali mbili hauwezi kuliondoa hilo. Lazima huyu naye alikuwa mwanamme lakini kafanywa awe jinsia nyingine kwa sababu mambo yaende. Yatakapomzidi, kuna siku naye atasema bwana, siwezi kutumia neno, lakini usinifanyie na mimi mwanamme kama wewe. Sasa akifika hapo, kutakuwa na salama tena? Kutakuwa na ndoa tena? Sasa ndio maana mimi nasema, niwaambia kwamba muungano wa serikali mbili hauko salama, kwa sababu ni ndoa ya jinsia moja, kwa sababu huyu naye ni mwanamme kamili, kakubali tu mambo yake ili mambo yaweze kwenda. Kwa hivyo uamuzi ule niliochukua, nilichukua nikijua, nikiwa na uhakika wa 100% Kwamba hautoniwacha salama baada ya pale. Lakini pale sikwenda kupigania maslahi ya kwangu. Pale nilipewa heshima kubwa sana kuwatetea watu wa Zanzibar. Na kwa kupitia Zanzibar nilipewa heshima sana kuwatetea watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu mnapokuwa na muungano salama, maanake nchi yote mtakuwa salama. Kwa hivyo tuna mifano hiyo mingi, lakini inaonesha baadhi ya vijana au kwa hulka vijana watu wanaweza kuyasahau. Kwa hivyo mkutano wa leo madhumuni yake makubwa yalikuwa kwanza ni hiyo ya kukumbushana. Na mimi nashukuru kwa yaliyozungumzwa hapa, naamini kwamba yanatosha kukumbushana. Naamini mmekumbuka, naamini mmetanabahi. Haitokuwa na haja mimi kuyazungumza mengine mengi kwa sababu ya muda. Lakini naamini wengine hamtoridhika kama labda na mimi sikuyaeleza yale ambayo wenzangu walisema hapa nije niyaeleze. Na moja ni hili kwamba hapa tulipo sasa hivi, suala ni kwamba je, tukibaki hapa tulipo kwa maana ya masuala ya muungano, hapa tulipo kwa maana ya nchi mnaiona ilivyo, hapa tulipo kwa maana ya mustakabali wetu, hasa ya kwenu nyinyi vijana, kweli mtakuwa na hatima njema? Kwa hiyo la kwanza ni kuwakumbusha hilo kwamba safari yetu ni lazima iendelee. Hatuna mbadala, na hatuna mbadala kwa sababu mimi niseme mbili kubwa ambazo zimezungumzwa kwa namna tofauti, na lakini mimi nataka nizieleze kwa haraka haraka. La kwanza, na mimi leo nimefurahi sana kwamba uongozi wote wa ngome ya vijana upo, wa Tanzania bara, wa Zanzibar. Maana wengine tukiyazungumza haya wanadhani kwamba wenzetu wanaotoka labda Tanzania bara na wao wana mawazo hayo hayo ya kwamba hii Zanzibar inastahiki kwa sababu ya udogo wake, kwa sababu ya inastahiki ikaliwe, inastahiki itawaliwe, na kwamba muungano manake ni ukoloni kama uliopo sasa hivi. Lakini wenzetu mmewasikia wamejipambanua kwamba tunachotaka kwa chama chetu ni muungano ambao ni wa haki, ni muungano ambao wa kuheshimiana, ni muungano ambao kila upande utakuwa na fursa kamili ya kuendelea. Mmemsikia mwenyekiti wa Ngome kasema kwa lugha ya hamasa lakini ya kufahamika kwamba huo ndio msimamo wa chama chetu, sio wa kwangu, sio wa Jussa, sio wa mwingine yote hapa Zanzibar. Sasa la kujiuliza tu, maana wengine ukitizama katika huu muungano, mimi huwa nawapa mfano mmoja tu. Kuna wenzetu kule bara wa vyama vingine ambao wanafikiri Zanzibar kwa sababu ya udogo wake basi itakuwa kama vile ile bara kama tunadandia tu, au kama ile bara kwa sababu ya ukubwa wake na idadi ya watu wake Basi ni kama ni mzigo kwa wao, na wanadhani kwamba Zanzibar yenyewe haiwezi kuendelea. Na Mungu anatupenda, Mungu anatupenda kweli kweli, kwa sababu kila ikitokea fursa ya wenzetu kujisawazisha, wakawaeleza watu ukweli. Tumeona juzi hapa tulikuwa na sherehe za Muungano, tumeasikia maneno kutoka kwa vichwa vya watu ambao ulitegemea kwamba hawa wanafahamu, lakini ndio ile hadithi, utafikiria wamelewa, kumbe si walevi. Utafikiria wamelewa, kumbe si walevi. Maana mtu mzima mwenye dhamana ya kuisimamia Zanzibar anasema Zanzibar hata tungekuwa na sarafu sisi tusingeweza kuwa na sarafu. Kasahau kwamba Zanzibar ilikuwa na sarafu kuanzia 1908. Kasahau kwamba Zanzibar ilikuwemo kwenye hii aliyosema mwenyekiti hapa, East African Currency Board. Na ukichukua proportional ilikuwa na share kubwa kuliko hizo nchi nyingine. Maana kwa Zanzibar kwa udogo wake kuwa na 11%, ukiichukua per capita ilikuwa na asilimia kubwa zaidi kuliko hizo nchi nyingine. Sasa unajua mtu akitaka kukuibia, kwanza hukusahaulisha historia yako. Na hili ndio maana ni muhimu sana kwa vijana muisome, muifahamu. Kwa sababu hapa ndo unapoanza wizi. Mtu kukutia hofu, mtu kukutia wasiwasi. Ukishakuwa na wasiwasi unakuwa dhaifu. Lakini mimi huwa nawapa mfano mmoja. Naambia jamani, Singapore hii ambayo hawapendi tuitaje. Singapore ilipata uhuru mwaka 63 kutoka kwa Uingereza. Ikaungana na Malaysia au ikaunganishwa na Malaysia mwaka 60 huo huo 63. Lakini kwa sababu hawakuelewana katika ule mkataba wao wa muungano, wakiita wenyewe Malaysian Agreement, mwaka 65 kwa jeuri kabisa Malaysia wakaitoa Singapore kwenye muungano, wakasema nendeni mkafie mbali, kwa kura 200 na Subhanallah. Usiwe na wasiwasi, huanguki tena bwana. ACT Wazalendo. Jamani, tumalizie maanake muda si rafiki sana. Wakaitoa kwa nini? Kwa idhaa kabisa, mpaka waziri wao mkuu akalia. Lakini wakaanza safari na wao. Leo Singapore ukiangalia, Singapore ni ndogo kuliko hata Pemba. Na maana Pemba ni siku ya kilomita 900 na ushei, nadhani na 80 na kidogo. Singapore ni 750. 750. Labda kama umetokea huku mkoani, labda inaishia ziwani. Ndio hadithi imekwisha. Lakini leo wako wapi? Kwa udogo ule walionao, leo wako wapi? Sasa hiyo ni baadhi ya mifano. Wanaambia kwa mfano kama udogo au ukubwa ni Rwanda. Ukiitizama Rwanda, tena wamepigana mpaka juzi tu 96. Rwanda ni siku ya kilomita 26,300. Mkoa wa Tanga Ni square kilomita 26,600. Ina maana Rwanda nzima ni sawa sana mkoa mmoja tu wa Tanga. Lakini Rwanda leo wanakusanya mapato yao bilioni dola bilioni 1.5. Tanzania nzima tunakusanya mapato yetu dola bilioni 11. Naam. Nchi ambayo saizi yake ni sawa sawa na mkoa mmoja tu wa Tanga wa Tanzania. Tena ambao wamekuwa na magomvi, maana sisi tunasema tumekuwa na amani, kisiwa cha amani. Lakini leo wanatupita kwa kusafirisha nje mazao ya kilimo. Leo ndio tunasema wanakusanya dola bilioni 1.5. Sasa ukifanya kwa utajua kwamba wako mbali kiasi gani kulinganisha na sisi Tanzania. Kwa hivyo si suala ni suala la kwamba tuzizame haya mambo kwa maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu Zanzibar ikiendelea ndiyo itaendelea pia na Tanzania bara. Tumeona kwamba leo tuna sekta ya utalii hapa, wafanyakazi wapo wengi kutoka Tanzania bara, lakini tuiachie ikue. Lakini mengine ni haya tunayoyazungumza hapa, ukayazungumza hapa ndugu Jusi, kwamba ukiachia ya muungano, lakini hata uendeshaji wa kwenye nchi, sisi tunachopigania ni kuwa na serikali. Naomba mnisikilize vizuri vijana. Tunachopigania ni nini? Ni kuwa na serikali, tuongozwe na serikali, kwa sababu hii ni jamhuri. Tulicho nacho sasa hivi sio serikali. Wazungu tulicho nacho sasa hivi wanakiita established order, yaani ni mfumo ulioandaliwa watu waendeshe mambo yao. Ndio maana mfumo huu huwekwa madarakani na jeshi au vyombo vya ulinzi, husimamiwa na vyombo vya ulinzi, unachaguliwa kwa ghilba, na kila mtu anayekuja anafanya anavyotaka, kwa sababu tofauti ya baina ya serikali, wanasema wazungu, baina ya government na established order ni moja tu. Tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni kwamba ukiwa na serikali kipimo chake ni uwajibikaji. Ndiyo maana ya serikali, kwa sababu wazungu wanasema serikali is just but a bunch of laws, ni mkusanyiko tu wa sheria na taratibu. Kwa hivyo kazi ya serikali ni kuzisimamia hizi. Tumefahamiana jamani? Maana mnaweza kuwa na kitu mkaita serikali mkadanganyana, lakini tunachosema kwa mfumo uliopo sasa hivi, madamu hakuna uwajibikaji, mtu anaweza akafanya anavyotaka, kiongozi anaweza akavunja katiba na hakuna chombo cha kumwajibisha. Maana chombo kinaweza kuwepo na kikawa kimeandikwa vizuri, lakini kama hakifanyi kazi, utakuwa na gari haipigi moto, utasema una gari. Naam. Sasa na sisi tumeona kwamba mtu anaweza akafanya anavyotaka, ndio tunakotoka, na lisiwe lolote. Maana tuna republic lakini inaendeshwa kifalme, maana mfalme ndio haulizwi, si ndio? Kwa hivyo tunachotaka sisi, tunachokipigania ni kuanzisha serikali badala ya kuwa na established order. Na ili kuanzisha serikali, pahala pa kuanzia ni wapi? Ni katika uchaguzi.
Kwa sababu imesomwa hapa, mmesikia ibara ya 9 ya katiba ya Zanzibar inavyosema kwamba madaraka ya nchi hii ni ya wananchi, si ya chama chochote, si ya kikundi chochote. Kwa hivyo wananchi waeke serikali, waeke watu ambao wanawaamini kuwaendeshea nchi yao. Na sisi tunavyoamini, na ndio ilivyo, mtu akiwekwa kwa ridhaa ya watu atakuwa na nidhamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho wa siku atajua kama hawa wananchi nisipokuwa na nidhamu wataniondoa. Lakini ikiwa ukiwa na nidhamu, usiwe na nidhamu, wewe hakuna mtu wa kukufanya chochote. Sasa hivi utawasikia wanazungumza huko, mara hii bwana wewe sikilizeni, ikifika 2025 majimbo 6 tutawaongezea kidogo. Anasema mtu mambo hayo kiongozi. Naam. Ipo siku, maana Yusa siku hizi huwa anafungua kibubu. Siku akija akifungua sanduku, mmesikia? Siku hizi anafungua nini? Kibubu. Lakini iko siku tutafungua sanduku. Na iko siku tutafungua container sa. Mtajua kiasi cha akili za wenzetu. Kwa hivyo tunachopigania sisi ni kuanzisha serikali. Sina haja ya kuzungumza zaidi ya hapo. Na tunaposema serikali ni uwajibikaji, na uwajibikaji wa mwanzo unaanza kwenye uchaguzi. Bila ya kuwa na uchaguzi huru hakitoeleweka. Hilo ndio nasema mmetuamini, na naomba muendelee kutuamini kwamba ndio tutakalolipigania la kwanza. Kwa sababu nchi hii haitotoka hapa ilipo. Tutaishia kuwa na kile tunachoita ligi ya kulaumiana. Atatoka huyu atakuja kumlaumu mwenziwe, mmemwona huyu kafanya hivi, tumeyasikia. Hatujui mshindi nani, maana kila anayekuja hodari wa kulaumu, lakini yeye kurekebisha. Kwa hivyo tunachotaka kuondoa ni ligi ya kulaumiana, tuwe na ligi ya kuwajibishana. Tukiwa na ligi ya kuwajibishana ndio tutakapopata maendeleo. Tumezungumza hili la GNU. Mimi sikutaka nilizungumze leo kwa sababu hatuna muda. Lakini mimi nataka niwaambie tu kwamba sisi tuliingia kwenye GNU kwa malengo yetu. Hatukuingia kwa malengo ya mtu yoyote. Na wenzetu wako nao walikuwa na malengo yao. Wanaona kama labda hii ilikuwa funika kombe, hii ilikuwa mtoto lala lala, imo kichwani mwao. Na ndio maana hujawahi kuwasikia wakisimama hadharani wakaeleza nini mipango yao ya kuendeleza maridhiano. Kama kuna mtu aliosikia aseme, kwa sababu halimo katika vichwa vyao. Lakini sisi ambao ni wajibu wetu tutaendelea hili kulisimamia. Na tunaamini kwamba tutafika pahala hata wao waliokuwa hawana mawazo hayo watatuelewa na tutakwenda mbele. Kwa hivyo kwa sasa hivi leo ukilalamika kuhusu GNU, hatujakuwa na GNU so to speak. Sisi tunapigania mabadiliko, tuweke GNU ya kweli, tuwafundishe wenzetu nini maana ya GNU. Kilichopo leo kwenye katiba ni fursa, ni msingi wa kujenga hiyo GNU, lakini sio GNU yenyewe.
GNU ni nia ya dhati ya kujenga nchi na kuwajenga wananchi. Sisi tunalipigania ili tulijenge hilo. Lakini tuseme kwenye muungano, sasa hivi kuna mambo yanaendelea. Mimi namshukuru mwenyekiti hapa, na mimi nilipenda nimalizie kwa hili. Tuko kwenye muungano, tuna ajabu ya kweli kweli kwenye nchi hii, kwa sababu tumesikia wenzetu wako wengine wa vyama vya upinzani, wengine tuliowategemea kama watakuwa na uelewa watafanya kweli kwa maslahi ya nchi hii, lakini hata walioshiriki kuandaa ile rasimu ya Warioba, kuna wengine wameanza kurudi nyuma, anasema ile rasimu iliyopendekezwa, ile katiba iliyopendekezwa ndio ile ile ifanywe marekebisho kidogo iende. Sasa ndio maana nasema wakati yanazungumzwa hayo tunaweza kuona kama ya utani vile, lakini yanaweza kutokea kweli. Sasa sisi ni lazima tufahamu kwa nini tunaona kwamba rasimu ya katiba inayopendekezwa haifai, hasa kwa upande wa Zanzibar. Leo nazungumza na vijana Zanzibar. Bahati mbaya hata vijana wetu nao wakati mwingine wanababaika, hasa tunachotafuta kwenye muungano nini? Wengine wanadhani tunatafuta nafasi ya kupewa uwaziri. Wapo wanauliza kwamba mbona hatupewi ubalozi? Wengine, kila mmoja anagusa upande wake. Lakini mimi kwa sababu nazungumza na vijana, naomba niwaambie mambo sita. Mambo sita ambayo Zanzibar tuna na tunaamini hayo ndio yataleta usawa. Kama watu wanataka muungano wa kweli, basi hapo ndio kutakuwa na muungano wa kweli. La kwanza tunachosema kwenye muungano, kama tumeungana, muungano huu si unaongozwa mambo yake na sharia. Katika mapungufu makubwa yaliyopo kwenye muungano wa sasa ni kwamba hizo sharia zenyewe zikipitishwa, hazipitishwi zikiwa na sauti ya Zanzibar. Kwa sababu hii katiba hii ukiisoma ibara 98, ukiitafsiri, wasiojua kuisoma imeandikwa kibazonge kweli kweli, yaani hujui mwanzo wapi, hujui mwisho wapi, lakini tafsiri yake ni moja tu, kwamba sheria za muungano zinapitishwa kwa wingi wa kura ndani ya bunge. Zile sheria zilizomo kwenye zinazohusu mambo yote ya muungano katika orodha ya kwanza au katika jadwali la kwanza, yakienda bungeni yanapitishwa kwa wingi wa kura. Ukitaka kujua hatari ya wenzetu, sasa unajiuliza, ikiwa jambo la pamoja tunaliwekea sheria, inakuwaje mmoja tu Bwana Nondo, maana yeye ni kiongozi, yeye yuko Tanzania bara, sijui atakuwa na furaha gani, ana amani gani? Mimi na watoto Tanzania bara na watoto Zanzibar. Sasa leo watoto wangu wa bara wawe na haki zaidi kuliko watoto wangu wa Zanzibar, huo muungano utadumu kweli? Na kwa sisi Waislamu tuna mfano mzuri sana, huwa nawaambia Mwenyezi Mungu katuwekea sharia, baba anapokufa au mama anapokufa, hasemi Mwenyezi Mungu hajatuambia kwamba ala, hii mali si ilikuwa ya mumewe na nyinyi huyu ni mama yenu, kwa hivyo aendelee kuwa na yeye. Si ndio ingekuwa fair jamani? Ndio ingekuwa fair.
Lakini Mungu asema anapoondoka mmoja katika wazee wenu, nyinyi watoto, hata kama baba mmoja mama mmoja, mfanye nini? Mrithi, na kila mmoja akamwekea hisa yake. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kuondoa fitna. Mtagombana na mama yenu kwa jambo la mali, mtagombana kwenye ukoo kwa sababu hiyo. Kwa hivyo huo ni mfano mzuri sana wa kama mnataka salama, basi kila mmoja awe na haki yake na haki yake itunzwe na aijue. Lakini la pili, kwenye muungano, mambo ya muungano huwekewa sera. Kama sasa hivi tuna mzunguko, kuna sera ya Benki Kuu ya mambo ya benki. Katika hali ya kawaida ulitegemea kwamba katika haya basi pande zote mbili ziwe na sauti sawa sawa, hili nalitaka liondoe, hili, mpaka mfike pahala mkubaliane, ndio jambo la pamoja. Lakini mambo haya huamuliwa na nani? Na baraza la mawaziri. Zanzibar mo Mwenyezi Mungu alitupenda akatuonesha mfano wakati wa awamu ya tano. Hakukuwa na mtu wa Zanzibar mwenye akili hata mmoja ya kuwa waziri katika baraza la mawaziri. Na sijui wenzangu kama mnaikumbuka. Lakini jambo jingine, kwa hivyo hilo kama halipo, then hapawezi kuwa na muungano, ndio ulivyo sasa hivi. Lakini ajabu ya wenzetu, ukisoma hii katiba inayopendekezwa, ukisoma ibara ya 134 haina tofauti na ibara ya 98 ya sasa. Na wenzetu waliopitisha rasimu wakakubali na wakaipigia makofi. Lakini jambo jingine tunalosema, mambo ya muungano si yanaongozwa, yanasimamiwa. Msimamizi mkuu wa mambo ya muungano ni nani? Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Tunachosema Zanzibar, ili muungano uwe wa haki, basi na Zanzibar iwe na sauti katika kumchagua huyo atakaosimamia mambo haya. Sasa hivi anachaguliwa kwa wingi wa kura. Kura za Tanganyika sijui milioni 30 kwa 600,000 za kura za Zanzibar. Kwa hivyo mkimtaka msimtake, huyo ndio huyo huyo. Hamna sauti katika kumchagua. Mtaliona dogo, lakini siku mkipata rais ambaye yeye haipendi Zanzibar, na kwa kutokuipenda Zanzibar ndio anapendwa kule Tanganyika, mtabakia wapi? Ndio tunatoa fursa ya hii kuja kuwa kata, sio wilaya. Na kwenye rasimu katiba inayopendekezwa, rais wa muungano amepewa mamlaka hayo. Jamani, tunasikilizana? Waliopitisha nasema wenyewe walikuwa na akili timamu, lakini hamna mamlaka ya kumchagua, ya kusema tunamtaka wala hatumtaki. Lakini mmempa mamlaka ya yeye ndio aigawe Zanzibar kwa mikoa, wilaya na kata, lakini ashauriane tu na rais wa Zanzibar. Tumeona hiyo hatari yake. Lakini jambo jingine la tano, imezungumzwa hapa, sitaki kurudia, hizi nyenzo za kiuchumi, kwamba kwa kuyafanya haya mambo ya muungano sasa yakawa tena 16. Na mimi naambia 16 bwana Nondo, ukihesabu vizuri 16 ni container. Kuna baadhi ya container zina mambo zaidi ya matatu. Kwa hiyo utakuja kuyakuta mambo ya muungano ni zaidi ya 40 kwenye hii katiba inayopendekezwa. Tumetoka kule kule tulikokuwa. Kwa hivyo hilo ndio tunasema ni sumu katika mambo, kwamba Zanzibar umefungwa mikono, huna fursa ya kitu chochote, hata mpira. Pole bwana, hii inaonyesha kwamba tunahimizwa tumalize. ACT Wazalendo, Asante. Ndio sehemu ya safari. Wakati mwewe unapata pancha. Jamani, haya mambo tunayozungumza makubwa, lazima nyinyi kama vijana myajue. Maana mnaweza mkaambiwa siku hizi si mabalozi mnachagua, mnapata mkaona tayari. Lakini sisi tunachosema, hebu tuoneni aibu wakati mwingine kwamba hata jambo la mpira wa miguu si jambo la muungano. TFF kabana kachukua yeye ndio msimamizi, na tunakaa tunajisifu wanatusaidia. Unasaidiwaje kwa jambo lako? Swali kujiuliza, ana uhalali yeye kwenda akachukua hicho ambacho kilitakiwa kiwe cha pamoja? Kama wewe huna uhalali. Sasa Zanzibar tumebakia sasa tunaingia kwenye ligi ya Matabeleland. Ndio nimesikia kuna chama kimoja sijui ambacho kinazishindanisha haya majimbo Matabeleland, yani jimbo katika Zimbabwe. Yani tumetoka huko ndio tunakosema watu mliokuwa empire mpaka mmerudi hata manispaa kubwa. Maana Matabele ni it's just a province, ndio ambao tumeingizwa kwenye ligi zao, na sisi tunasema tunapigania tukakae kwenye ligi za makina Matabeleland. Ni aibu, ni fedheha kwa Zanzibar, na sisi fedheha hii ndio tunaotaka kuiondoa. Lazima tuwe na pahala petu tunapostahiki. Lakini jengine tunazosema haki za Zanzibar, sitaki nizizungumze, amezizungumza vizuri hapa Bwana Nondo, lakini ziko nyingi zaidi ya hapo. Yapo mengi tu na yako kwenye vitabu. Lakini kubwa na ambalo nataka nimalizie katika hapa suala la muungano, na naomba mli ni vizuri kwamba muungano huu una mapato na una shughuli zake, unawekeza katika yale mambo ya muungano. Si mnasikia Benki Kuu si ina makao makuu yake? Sijui posta na ina makao makuu yake siku hizi TCRA, na wengine na vingine vyombo vya muungano. Tulipofanya huu muungano wa Afrika Mashariki tulikubaliana kwamba jamani, huu uwekezaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki basi usifanywe pahala pamoja, ufanywe katika nchi mbalimbali. Mpaka hapa Zanzibar sisi tumepata inaitwa Nyekrotanal inayoshughulikia mambo ya Kiswahili katika Afrika Mashariki. Faida yake nini? Faida yake ni kwamba jambo lile la pamoja inapowekezwa katika sehemu yenu kuna faida kwanza ya ajira, pili ya watu watafanya biashara, maana kile chombo kitahitaji huduma mbalimbali, huduma za umeme, huduma za kila aina. Ndiyo sehemu ya kukuza uchumi wa sehemu inayohusika. Sasa unapochukua uwekezaji wa muungano wote ukauweka upande mmoja, maana yake nini? Ni kwamba faida inayotokana na uwekezaji wa muungano unafaidisha upande mmoja wa muungano. Sasa huo muungano uko wapi? Kwa hivyo tunachosema sisi kwamba mambo yote haya yawekewe utaratibu wake, na haiwezekani, huoni kwamba haya yanawezekana chini ya mfumo wa serikali mbili. Ndio tunasema mfumo wa serikali mbili, mtarudi pale pale kwamba mmoja yeye ndiye mwingine na mkiwa katika hali hiyo hautokuwa. Sisi hawa waliopita wazee ndio tunaona hawa watu ilikuwaje wakakubali haya. Hebu jiulizeni, watu wapiga kura 2050 wa miaka 30 ijayo watatuona wajinga kiasi gani?
Kukubali haya? Na dhima hii tunayo sote. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba jamani, sisi tunachopigania katika, na mkumbuke safari hii kwamba si ya mtu mmoja wala hata mbali, si ya chama chetu peke yetu. Hii ni ya kwa Zanzibar nzima, wanaojua, wanaofahamu, wasiofahamu. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na muungano wa kweli. Kama watu wanataka muungano, kama hawataki muungano si jambo la lazima. Hili ni jambo liliingiwa kwa kukubaliana. Kama mnafika pahala mkubaliani, basi bora muambizane ukweli kuliko kufanyiana utani katika mambo ya nchi. Lakini na la pili tunasema hii ni jamhuri, nchi yetu Zanzibar yetu iendeshwe kwa misingi ya kiustaarabu unaokubalika ya kijamhuri. Tuwe na serikali, tuachane na mfumo wa kikundi kilichojiwekea mazingira ya kulindwa, halafu wakaendesha mambo wanavyotaka wao. Na haya yakifanikiwa, ndio tunasema jamani, haya ni yenu nyinyi, ndio wa kupigania. Sisi mnatutuma na sisi tuko tayari mtutume ili muyapate manufaa hayo. Na akipatikana haya mengi tunayoyazungumza yamezungumzwa, yaliyozungumzwa, mimi niwaambie kwamba kila siku ya Mungu sisi wachache tuliomo, lakini haya yote mnayoyazungumza tunayapigania, tunayasimamia na tutaendelea kuyapigania na tutaendelea kuyasimamia, kwa sababu bahati nzuri katika chama hichi sijamuona mtu ambaye alokuwa na yake mwenyewe kaamua kukaa pembeni, lakini waliobaki wengi na waona kwamba nia yao ni kusimamia haya tunayoyazungumza. Mimi nimalizie kwa kuwaomba vijana. Ujusa kawaeleza na mmempa ahadi. Ahadi ile naichukua kwamba mmeitoa mbele yangu, ni ahadi yetu, ni ahadi kwa nchi yetu, ni ahadi kwa chama chetu. Kwa hivyo kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba haya mlioyaahidi mnayatimiza na kushirikiana na nyinyi kuwawezesha pale panapohitaji kuwezeshwa, basi ili muweze kuyatimiza. Mimi nashukuru sana huu mlioanzisha ya peperusha bendera, na ndio maana nikasema na mimi niwaunge mkono, kwa sababu ni moja katika jambo muhimu katika kuendeleza hamasa na kuwaamsha waliolala bado. Lakini mimi nataka niwaambie, niwakumbushe moja la vijana na ambalo ndio nataka nimalizie nalo. Jamani, hii Afrika ilitawaliwa, si ndivyo? Hii Zanzibar ilikuwa, ndio tunasema ilikuwa empire, lakini ikaja Waingereza wakaitawala, wakasema wametuweka chini ya himaya, wanatulinda. Miaka yote hatukuhitaji kulindwa, lakini wakaja wakasema wao wanatuweka. Lakini baada walipokisha kupata huu ulinzi wakatuhamishia, wakatupeleka colonial office. Tukawa sisi na makoloni hakuna tofauti, na tukaendeshwa kikoloni. Tanganyika ilitawaliwa, lakini hiyo kuundwa Tanganyika mpaka ikafika ilivyo leo Tanzania bara, jamani, ni kazi kubwa sana, au vipi? Lakini usidhani kama walitoka wazee kutoka Uingereza, Ujerumani wakaja wakafanya kazi hii.
Waliofanya akina, mnawajua wengine mliosoma historia, akina Karl Peters. Hivi Karl Peters alikuwa mzee? Alikuwa kijana mdogo. Kijana mdogo. Kaja ana miaka 27 mpaka akakamilisha kazi aliyotaka kuifanya ana miaka 34. Tumefahamu kwamba waliofanya kazi yote haya walikuwa vijana. Zanzibar hii ilivyoanza kutawaliwa kuanzia mwaka 1890, walipokuja Uingereza wakaichukua, wakaambia sultani, sasa bwana wewe utakuwa chini yetu, sisi ndio tutakaoendesha. Unafikiri walileta mzee? Walimleta kijana mdogo akiitwa Gerald Porter. Walimpeleka Misri wakamfundisha namna ya kudili na Waarabu, halafu wakamleta hapa. La mwanzo alilokuja akaambia sultani, kuanzia sasa bwana sikiliza, pesa tutakusanya sisi, wewe tutakulipa mshahara dola 250,000. Mwaka wa pili akaambia huu mkubwa huu tunakupunguzia, tutakupa 150,000 tu. Kijana mdogo kabisa ndio alioletwa Gerald Porter akaanzisha serikali hapa. Mnanifahamu jamani? Hawakuleta wazee hivyo. Kwa sababu gani? Lakini hawa hawakuwa vijana kwa sababu umri wao mdogo. Walikuwa vijana lakini waliofunzwa na wakaelewa wanafanya nini kwa ajili ya nchi yao au nchi zao. Sasa kama wenzetu walifanya hivyo, vijana wa leo tunashindwaje kujitoa, kusimama kidete, tukasema haya tunayakataa kwa sababu sio kwa maslahi, kwa manufaa ya nchi yetu. Kazi hii ndiyo mlipaswa mfanye nyinyi vijana. Na bahati nzuri mna mifano imetolewa hapa mizuri ya kufunzwa na ya kujifunza. Mimi nitasikitika sana kama kuna kijana ambaye atapotea baada ya hazina hii tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi nimalizie kwa kuwaomba sana jamani. Kila kwenye mchele mzuri hamkosi chua, si ndio? Ndio huwa nawaambia wenzetu kwamba mnakosea. Wakati mwingine ukiona watu wanakosoana, naambia huwezi kutafuta chua kwenye mpunga, au vipi? Huwezi kutafuta chua kwenye nini? Chua hutafuta kwenye mchele. Sasa na sisi tutakayoona mwenzetu tujue tu hiyo ni chua, lakini uliobakia ni mchele. Kwa hiyo kwa ujumla wetu mimi naomba kwamba tumekumbushwa, tumetanabahishwa, lakini hili mimi naomba ngome ya vijana mjue kwamba hii ni kazi yenu. Sisi tumo tunawasaidia nyinyi. Sasa isigeuke mkaona kwamba hili ni la kwetu. Maana mwingine ukimgusa sasa mwenyekiti hivi, makamu mwenyekiti hivi. Jamani, hawa mimi niseme washa expire. Mimi naangalia 2025 na kwenda mbele, tuwe na line up ya watu, ndio tunaosema Karl Peters wetu, Gerald Porters wetu, na hao lazima tuwatengeneze kuanzia sasa hivi, waje wafanye mambo makubwa. Na bahati nzuri tuna akiba nzuri, tunapo pa kuanzia, manake tuna katika kitu kimoja kilichopo chama hichi kina hazina ya vijana, kina hazina ya wazee, Kina hazina ya kila aina, una hazina ya wanawake. Naomba tuunganishe nguvu hizi, turudi vijana tukajipange, tujue yale yaliyozungumzwa mlomwahidi nani Mheshimiwa Jussa hapa kwamba tunaweza kuyatekeleza. Na sisi niseme yale yanayotuhusu sisi kama viongozi. Tumezungumza, nilikuwa namwambia hapa mwenyekiti kwamba nadhani kuna haja kwa upande wa ngome ya vijana na wao wakatengeneza mpango mkakati wao, tukajua wanataka kufikia ni wapi, shughuli gani, wanakwenda wapi, wakajielewa. Tunao wa chama, lakini kwa umuhimu wa ngome ya vijana, najua zipo changamoto nyingine za watu kutokuelewa, wengine ya kutokubaliana. Lazima tuwe na shared vision, lakini lazima tuwe na ngome ya vijana ambayo imejipanga, imepangwa na inayosaidiwa katika kufikia yale malengo makubwa ya chama chetu. Mimi matarajio yangu ni kwenu, matumaini yangu ni kwenu. Naomba tutoke hapa tuende tukajipange vizuri, tutashirikiana, lakini lazima tufike pahala tuseme kwamba jeshi hili litumike vizuri. Mimi nimalizie baada ya kusema hayo kwamba huko mbele tulizungumza kongamano, lakini niwahakikishie kwamba hayo makongamano yatakuja baada ya mkisha kujipanga. Madhumuni ya leo ni kuwatanabahisha ili mkajipange, then hayo makongamano yawe ni sehemu ya process ya kujipanga na kujitayarisha kwamba sasa tunaendelea na safari kwa namna ya kileo, kwa namna ya kupeperusha bendera. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kuwashukuru sana sana na niwaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana. Tupo pamoja. Kama sikuwatafuta mnitafute, ama tutafutane ili tuweze, sio kutafutana ile ya Kiswahili. Tutafutane ili tuweze kutengeneza mambo yetu yaweze kwenda kwa tunavyotaka. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana. ACT Wazalendo,
Zanzibar kwanza, leo na kesho.
Vijana oye!
Gari.
Asanteni sana.